Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeongeza muda wa siku 4 kwa wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR, lengo likiwa ni kuhakikisha kila mwananchi anapata fursa ya kujiandikisha na hatimaye kumpigia kura kiongozi anayemtaka. Mwandishi wetu Beatrice Eric ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema zoezi hilo lilitakiwa kukamilika rasmi Ijumaa, lakini kutokana na idadi ya watu ambao bado wako vituoni kwa ajili ya kupata huduma kuwa kubwa, tume imeamua kuongeza muda huo, huku akisisitiza kuwa tume haitaongeza muda tena ili kuepuka mwingiliano wa ratiba ya uchukuaji wa fomu kwa wagombea, zoezi ambalo linatarajiwa kuanza kufanyika mwezi ujao mwaka huu.
Nadhani ni vizuri mkaelewa kwa nini tunaongeza muda mfupi, na ndivyo tulivyokuwa tunafanya hivyo, kwa sababu ratiba yetu ni tight. Ratiba yetu imefungamana na mchakato wote wa kuchukua fomu na kurudisha. Na pili, kama mnavyokumbuka tarehe 21 ndio siku ya uteuzi na 22 kampeni zinaanza. Kwa hiyo ratiba ya uandikishaji lazima iunganishwe pamoja na ratiba yote ya Tume ya Uchaguzi kwa zoezi lote la uandikishaji.
Aidha, jaji mstaafu Lubuva amesema kuanzia mwezi ujao wataweka majina hadharani katika mikoa ambayo tayari imekamilisha zoezi hilo ili kutoa fursa kwa wananchi kuhakiki taarifa zao kabla ya kupiga kura. Kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wananchi zaidi ya milioni 18.8 wamejiandikisha nchi nzima, huku zoezi hilo likiendelea katika jiji la Dar es Salaam ambapo makadirio yalikuwa ni kuandikisha wananchi zaidi ya milioni 23.5.